Karibu tena mtazamaji. Mmoja wa uwanja maarufu katika kaunti ya Kiambu sasa umegeuka kuwa pango la wezi. Hapaendeki na wala hapapitiki. Mwanahabari wetu Samuel G. Wainaina alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Uwanja wa Kirigiti, miongoni mwa nyanja maarufu kaunti ya Kiambu. Lakini hiyo ilikuwa ni zamani, kwani sasa
Ile shida tuko nayo sana huku Kirigiti ni insecurity. Huku watu wanatuiba vibaya sana, hata saa 3 huwezi toka nje.
ni katika uwanja huu ambapo kiongozi wa kwanza wa taifa Mzee Jomo Kenyatta aliongoza mkutano wa mwisho mwaka 1954. Miaka iliyofuata mikutano mbalimbali ya serikali ilifanyika hapa, lakini leo hii uwanja huu umekuwa hatari kwa usalama.
Sisi kama wakazi wa Kirigiti, we have a lot of issues in terms of insecurity. Kama sasa, I think the area ina grow fast, so there are a lot of people coming in to live in Kirigiti. Na area ikigrow lazima kunakuwa na some issues like such.
Vile hiyo kiwanja inakuanga na giza, unakutaga ndio inafanyika kama ni malodgings. Alafu hizo street lights za barabara zikipotea, huwezi pitia huko, utachapwa ama utapigwa.
Hivi karibuni visa vya kuvamiwa kila mara katika na karibu na uwanja huu vimeongezeka.
Hizi sides najua insecurity imekuwa on the rise vibaya sana, kwanza upande kama ule juu kuna ka entrance kamoja kadogo upande ule, alafu kuna ingine pana, alafu pale kuna nyasi ndefu ndefu ambapo ukipitia jioni ni ngumu sana ujue kama kuna mtu hapa amekusubiri. Hivyo kuokotwa ni haraka haraka, hapa kunanga story kibao.
Students huku wanaibiwa vibaya sana. Naomba tu tusaidie serikali.
Huyu hapa tutampa jina Cynthia kwa sababu za kiusalama. Anatupa uhondo kamili.
Like me specifically, sometimes last year in October, tulivamiwa hapa nyumbani. Mzee alikuwa anatokea kazi, kumbe vijana walikuwa already ndani na wanaiba, wanapora mali ya watu.
Jamaa hawa wawili, mmoja wao akiwa amejihami kwa panga, wanamvamia mlinzi wa jumba hili kabla ya kuendelea na shughuli zao. Ikidaiwa kwamba baada ya kupora mali walitumia uwanja huu kujificha na kisha kutoweka.
So unfortunately sisi tulikuwa tumelala kwa sababu ilikuwa around 2 p.m., 2 a.m. actually. Na mzee akiingia ndio waliweza kumfungulia na wakamgonga hata kwa panga, maana walikuwa na panga. Kuingia kwetu, I guess tulikuwa tumelala ama ni dawa walitumia, hatuwezi elewa. Kwa hivyo ilikuwa ngumu sana kusikia wakitoa. So kwetu waliweza kuiba electronics, that is TV na a laptop.
Juhudi zetu za kuzungumza na maafisa wa polisi katika eneo hili hazikufaulu.
Mahali kama hapa hakuna njia, nini itazuia mzee kuchapa ngeta na kutupe kwa nyasi kama hii? Alafu projects nyingi ambazo zimefanywa zilikuwa zimeanziliwa na ile county government ilikuwa ile ya Kabogo, zisiachanishwe tu hivyo. Ni muhimu sana waweze kuziendeleza na wazimalize, sababu zilikuwa hapo for a reason. Kama for example ile building ambayo mnaona pale kwa ile kona, hiyo ilikuwa inafaa kuwa some sort of art center ikuwe na studio na ikuwe na dance space ambayo mayouth wanaweza enda waweze kupractice, kurecord nyimbo zao na kujisell. So maoni yangu ni county government inafaa kutia bidii sana kwa kukuja kumalizia project zote ambazo zilikuwa zimeanziwa. Hata kama unataka kujipea sifa na tumeleta project mpya, kumalizia zingine ambazo zitasaidia vijana na watu na jamii kwa jumla ni kitu ya maana sana.
Kwa kawaida, mahala kama hapa hutumika kuzindua na kukuza vipaji katika jamii. Lakini wanaoishi karibu na uwanja huu wa Kirigiti, kwao imekuwa ni kero kuu wasijue la kufanya, licha ya ofisi za polisi jamii ama ukipenda nyumba kumi kuwa karibu nao.
Nikiripotia TV47, jina langu ni Samuel G. Wainaina.
Naam, mtazamaji, tukiangazia masuala ya afya sasa ni kuwa ugonjwa wa saratani umekuwa sugu katika jamii. Saratani ya matiti kadhalika ni ugonjwa ambao unahusishwa sana na wanawake. Lakini je, unafahamu kuwa wanaume pia wamo hatarini? Mwanahabari wetu Kawera wa Kithenji atatusimulia zaidi kwenye makala ya Donda la Kike.
Si muda mrefu uliopita, takwimu za saratani ziliripotiwa kuwa kesi 40,000 kila mwaka. Hii ikiwa ni kusema saratani ni nambari 3 kwa kusababisha vifo humu nchini. Saratani ya matiti ikichangia kwa asilimia 23.3. Na sasa idadi hii inazidi kwenda juu kila wakati mwanamume anapopatikana na ugonjwa huu. Kadri ya fahamu zao na kama vile ni fikra maarufu, saratani ya matiti ni donda la kike. Kinyume na dhana maarufu, wanaume pia wamo hatarini ya saratani ya matiti ambayo hujionyesha kupitia tuma inayokuwa kwa seli za kifua. Na kwa vile wana tishu chache kifuani, ugonjwa huu huwavamia wanaume kwa mpigo ikilinganishwa na waathiriwa wa kike. Daktari Nyongesa, ambaye ni mtaalamu wa saratani kutoka Texas Cancer Center, anasema kwamba si rahisi kuugundua ugonjwa huu kwa wanaume kwa vile ifikiapo dalili kujidhihirisha, tuma za saratani huwa zimeanza kuenea katika sehemu zingine mwilini.
The patient may present with a lump or swelling, which is often but not always painless. There may be skin dimpling, puckering, a nipple retraction, that means turning of the nipple inward. You may have redness or scaling of the nipple or the breast skin. There will also be a discharge from the nipple. Sometimes a breast cancer can spread to lymph nodes under the arm or around the collarbone and cause a lump or swelling there, even before the original tumor in the breast is large enough to be felt.
Ingawa uchunguzi wa kibinafsi unapendekezwa ili kuutambua ugonjwa huu mapema, vipimo tofauti ikiwa ni pamoja na kipimo cha mammogram vinahitajika ili kuthibitisha kwa uhakika saratani ya matiti.
First thing the doctor will do is a complete breast examination to find any lumps or suspicious areas and feel their texture, size, and relationship to the skin and muscle. The doctor may also examine the rest of your body to look for any evidence of possible spread. Additional tests may be requested by the doctor, and these include a mammogram, a breast ultrasound. The doctor may also press the nipple to check if there is any discharge. A breast biopsy is the only sure way to diagnose breast cancer, and the biopsy is then checked to see if there are cancerous cells in it.
Michael, mwanamume anayeishi na saratani ya matiti, amefungua na kuuendesha ukurasa ujulikanao kama Men Living with Breast Cancer in Kenya and Around the World katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Nia yake ikiwa ni kujenga ufahamu na kuupunguza unyanyapaa wanaopitia kutokana na sintofahamu ya jamii. Chanzo cha kesi za saratani ya matiti ya kiume kama vile ya wanawake bado haijulikani.
There's no way to completely prevent cancer, but there are things you can do to lower your risk. These include and not limited to maintaining an ideal body weight, restricting alcohol consumption. But since the cause of most male breast cancers is not known, there is no known way to prevent them. For now, the best strategies for reducing the number of deaths caused by this disease are early detection and prompt treatment.
Kila mwanaume mmoja kati ya wanaume 100 yumo hatarini mwa saratani ya matiti. Hivi ni kusema tunahitaji kukuza ufahamu ili kuwezesha utambuzi na matibabu ya mapema. Kawira Kithinji nikiripotia runinga ya TV47.
Nitazama kidogo, nitakapozuka, nitazuka na taarifa zaidi. Usiguze kidude.